As-sabru fi hayati zawjiyya, kufanya subira na kufanya uvumilivu ndani ya maisha ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tunaoa, lakini pia wengi katika sisi ni watu wa haraka kuacha. Tunaoa sana na tunaacha sana. Nasaha zangu, tufanye subira katika hili, na njia za kuweza kuifikia subira, kuivuna subira katika maisha haya ya ndoa. Jambo la kwanza, kuweza kutofautisha kwamba huyu ni mwanamke na mimi ni mwanamume. Ndiyo maana Allah ndani ya Qur'ani, mathalan ukisoma kwenye Suratun Nisa'i aya ya 19, Allah subhanahu wa ta'ala alipowaeleza wanamume akasema, waashiruhunna bil ma'ruf, nyinyi wanamume ishini, tengamaneni na hao wanawake kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na yeye anawajua wanawake walivyo, akawanasihi wanamume, ishini nao wanawake kwa wema, na ikiwa imetokea mmechukia kwa hao wanawake chochote, faasa an takrahu shay'an, huenda kuna kitu mkachukia, Allah tabarak wa taala akakufanya wewe umechukia. Kwa hiyo mwanamke tabia fulani ukuipenda, hali fulani ukuipenda, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, lakini Allah anakutaka uwe na uvumilivu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala asema akajalia ndani yake hiyo ndoa kheri nyingi. Ibn Abbas anasema huenda akapatikana mtoto mzuri, akapatikana mtoto mwema, na hili jambo si la kushangaza. Ukawa wewe umefanya uvumilivu, Allah subhanahu wa ta'ala akaja kukupatia mtoto mwema. Nasaha zangu kwa bwana harusi, lakini na kila aliyeingia kwenye ndoa, jambo la subira, kufanya subira ni kitu muhimu sana katika maisha ya ndoa, pamoja na nasaha.